Niaje niaje wadau, ni mimi Maggie, your host with the most for today. Tuko hapa na Emir of Jabashire, Nyati Munyi. Viona amejitoa kiasi kupata kidogo R&R, but msitense. Niko na Kim on standby live from Baku. Anaturepresent pale COP29.
Mama, I made it! Finally niko studio, ready to get my big break. It's going to be smoking tonight. Okay, Maggie, Maggie.
Thank you, Nyati. Let's get straight into it. First things first, US walipiga kura na imekam na resignation ya ambassador fulani.
Kabisa. By the way, huyo shosh wa embassy hakufurahia vile mlimpasha kwa X. Alinituma niwakumbushe yeye ni bilionea na kelele za vijana wa bedsitter haziwezi kumtisha.
Wacha nimpigie tusikie maoni yake.
Umesahau miaka yake? Najua akishika simu, kamera itakuwa ina point ceiling.
If we break up, yeah, you know that it's a loss. Upgraded every dude I ever tossed.
Ala, ana record videos za TikTok.
Kwani hujui ushosh ni bazu wa tech?
Sorry about that. You caught me in the middle of something. With all this free time, I've actually been enjoying Kienyeji TikTok. But anyway, niaje Watanguya. Did I say that right?
Shosh, umesema ni kuoga na kurudi soko.
Vipi shosh? Yes, you did say that correctly. We just wanted to know what is next for you after tendering your resignation.
Who knows what unemployed billionaires do? Maybe I'll go back home to the Silicon Valley hustle. Juu mimi bado ni hustler. Maybe I'll stay around and get a bit of land in Eldoret next to Bill wa Madirisha, as you'll call him. You know I have a soft spot for bills.
Kama ile finance bill.
Ambassador Whittimum, we know you have a long list of achievements during your tenure in Kenya.
Oh, absolutely. I've been extremely busy over the last few years. I took our trade ties and made them the best they've ever been. Our two nations are basically the gym bros of global commerce now. I bridged Silicon Valley to the Silicon Savannah. Tech bros meet Matatu culture. I pulled off a state visit like it was a brunch date with old pals. Oh, by the way, the first non-NATO ally status for a country in sub-Saharan Africa. Yeah, I did that. First of its kind. No big deal.
Sasa, hizo kosokoso zinatusaidia sisi raia aje?
Well, you know, Nyati, all these things are beneficial to our strong relations. Yani hizi vitu zote zita ensure there'll be plenty of jobs from big U.S. corporations.
So unasema nyinyi mnaleta majobo huku, hakuna haja ya kwenda majuu?
Well, of course, Maggie, we're trying to bring jobs back to Kenya.
Na ule mwenye anaingia, anajua hii maneno ama ni porojo yako tu?
Well, you're just gonna have to ask him that question. On that note, I'm kinda jobless right now.
Ah, kwani hamsikizani na Don?
No, Nyati, me and him don't see eye to eye on a number of things.
Let's get him on the line ajitetee.
Hello?
Vipi Don? Hii ni time poa kutupea uradi. Unaonaje hii story?
Who is this? How did you get my number?
Niaje, niaje Don? Hii ni Nyati na Maggie kutoka Nakushow. Juu sisi tunakushow.
Joe? Is that you prank calling me again?
Don, you idiot, this is Ambassador Witty Mum, Nyati and Maggie calling you from Africa.
Oh, Witty Mum, you work for me now.
No, Don, I don't. I resigned last week. You'll need to pick someone else.
You can't resign. You're fired. I just fired you. I was gonna fire you anyway.
Haya, haya, walami. We just want to know what this means for Kenya.
Kenya? Is that one of those shithole African countries Elon is trying to give internet to?
No, Don, this one isn't shitty. It's actually pretty good.
Sasa hizo majobo mnasemaje?
Well, frankly speaking, we've got our own problems to deal with. We are dealing with our problems bigly and in a huge way. But why don't you call Obama and Harris to figure your shithole problems out?
Aish bwana.
Dropping off the call now, guys. Niko kwa jam. Nitakupigia.
Well then, I guess that's that.
We, shosh, yani hizo job zimekunywa maji? Kazi yote umetufanyia imekwisha tu hivyo?
What are you gonna do, right?
Ah, Nakushow.
What I think the Americans are trying to show us and to tell us is that we must recycle our leaders and give them an opportunity to come back to political life.
Ah, chorea na hiyo mansplaining yako.
Brother, huoni hii ni conversation ya mabilionea? Hii ndio kimbelembele ulipeleka huko COP29.
Juu ya hiyo story, si tu crossover kwa Kim pale Baku.
Greetings. Thank you, Maggie. I'm here with Cabinet Secretary, Chief Gardener, Duara. Waziri, did you state that Kenyans are too poor to be polluters?
Yes sir, no, no, yes sir, no. Waria, they did not understand me correctly. Nilikuwa najaribu kusema ni chokora hawana takataka. Mara mingi kuiona chokora hana takataka yake, amebeba takataka ya middle class, lakini hawa middle class lazima ni wabeba takataka zao kama chokora. Kwa hivyo ni mimi nimejiita chokora.
Ai, Duara, unajua vile Wakenya wamekasirika.
Lakini boss, hapana kasirika, nimetuma spokesman asafishe tu. Hii mambo ya climate kusema kweli imenichanganya.
So are you saying you need the spokesman to explain to Kenyans what you meant?
Shida ni vile nyumbani tunaongea Kiswahili, hapa wanatuweza na Kizungu mingi.
Unajua job yangu ni kuongea. Hujasikia naitwa spokesman? Mi huongea hata for absolutely no reason.
Bwana spokesman, but it seems you only made things worse.
I was just trying to encourage all Kenyans to live like poor people and recycle creatively.
Hizi ni gani unasema? Unasound ni kama umekuwa kwa jua sana wewe.
Waziri Duara ndio alifanya tukasimama na yeye nje. Kumbe kwao wamezoea jua.
What did you actually mean about recycling?
For instance, kama vile walini recycle kutoka CAS to official spokesman, hata Waziri Duara walirecycle. Si mimi peke yangu. It's all about controlling the hot air as the climate changes.
Waria, ni wewe umeniita takataka.
We, si umejiita chokora, ukaenda ukachoma takataka yako huko COP. Mi nilikuwa nakusaidia tu.
I don't think we'll make any headway with this.
Sasa tufunge hii story bana. Duara, wewe wacha kuchoma. Na wewe Mwaru, wacha kuchomeka. Stay out of the sun, eh?
Okay, wadau. Hiyo ndio time yetu leo. Nyati, karibu uchome we.
Mtu wangu, sio intense. Viona napata studio tu vile aliiwacha.
And that's our time for today. Remember, like, subscribe and share. Hadi next time, wadau. Bye.